Ambaye anafahamika kwa jina la Jolie, na yeye pia ni msanii wa Bongo Flava. Jolie, pole sana na msiba.
Asante, nashukuru.
Okay, tuambie sababu na kilichotokea kuhusiana na msiba huu.
Sababu kubwa naweza nikasema ni Mungu, mipango yake na imetokea tu hivyo, kwa hiyo tunashukuru. Siwezi kuongea sana kitu hicho.
Okay.
Ya, lakini kitu kikubwa ninachoweza kishukuru kwa Mungu, nimeachiwa mtoto. Ya, tumwombee tu basi.
Ni mtoto wa kike wa kiume?
Mtoto wa kiume.
Okay. Na mtu ambaye amezaa naye alikuwa ni mtu ambaye anajulikana maarufu au?
Ni mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida yupo.
Okay.
Tutajua hivyo baadaye tena. Mungu
Na kabla ya kifo chake alikuwa anaumwa au ni complications tu ambazo zilitokea alipokuwa akijifungua?
ni haya tu mambo ya kujifungua, mambo ya uzazi.
Okay.
Basi. Hamna kingine.
Okay, na sasa hivi safari mnaanza hapa, mnaelekea Morogoro.
Ya, muda huu tunaenda nyumbani Morogoro.
Okay, na kule yupo baba na mama na ndugu wengine.
Ya, yuko kule kwa mama, baba tuko naye hapa na ndugu wengine tuko nao hapa.
Okay, na mnategemea kuzika lini?
Jumanne.
Jumanne. Darei, pole sana na msiba.
Asante, shapoa.
Okay, ni vitu gani ambavyo labda Watanzania wangependa kuvifahamu kuhusiana na complications ambazo zimesababisha mpaka kifo cha Jesse?
Inatokea kwenye uzazi, alikuwa amekuja kwa ajili ya kujifungua na amepata uchungu wa kawaida, akategemea atafanya tu kujifungua kwa kawaida.
Okay.
Bahati mbaya kaonekana mtoto ametumia muda mrefu sana kupushi, kwa hiyo akawa ameishiwa nguvu. Kwa hiyo ikaja swala la kwamba lazima akafanyiwe operation. Kwa hiyo akati aenda kufanyiwa operation, amefanikiwa kufanyiwa vizuri, mtoto akatoka, lakini kwa sababu inasemekana alipoteza damu nyingi wakati wa hiyo operation, ndo ikapelekea kifo chake.
Okay. Na baba wa mtoto?
Baba wa mtoto yupo, ameshiriki na sisi, tupo naye na tunasafiri naye kwenda naye Morogoro.
Okay. Okay. Na wasanii ambao labda watajiunga na nyinyi kwenye msiba kutokea kwenye kikundi cha THT ni wote mmejumuika pamoja kwenda?
Tutaenda wawakilishi, tumechaguana watu wasiopungua 15 hadi 20 mpaka 15 ambao tutaenda. Mpaka sasa hivi washatangulia baadhi ya watu wetu watano, na sisi ndo tunaondoka jioni hii kwa ajili ya maziko kesho asubuhi. Na kwa yote ambaye angependa kushiriki na sisi anakaribishwa. Morogoro sio mbali, kutoka asubuhi bado utaweza kufika kwa muda mwafaka kabisa ukashiriki na sisi katika zoezi zima la kumhifadhi ndugu yetu.
Okay.
Yeah.
Kuhusiana na kazi zake za muziki ameacha jumla ya ngoma ngapi, na je production na wasimamizi wake katika muziki inakuwaje?
Amerekodi nyimbo nyingi kwa sababu uzuri pale ofisini kwetu unajua studio iko pale pale. Kwa hiyo ana nyimbo nyingi pale ofisini, lakini zile ambazo zilikuwa ziko released ni nyimbo tatu ndo zilikuwa zimetoka. Na kati ya hizo mbili zilifanya vizuri. Kwa hiyo tutamwenzi kwa kusikiliza nyimbo zake kwa sababu bado alikuwa ni mtu ambaye anahitajika sana, unajua kwenye mziki, na ndo alikuwa anajipanga vizuri kwa ajili ya kuja kufanya kazi yake ipasavyo, ndo Mungu kampenda.
Okay. Alikuwa ni mtu wa aina gani kwenye masuala labda ya marafiki, familia na watu ambao wanamzunguka?
Jesse yuko charming sana, anapenda ucheshi, ni mcheshi sana, ni mtu yani ana character fulani hivi ya kisanii, ni mtu ambaye kwanza anapenda, yuko straight. Anapenda yani apindishi maneno, kama umemuudhi anakuambia hapo hapo. Yani ni mtu fulani social sana, social sana, yeah. Kwa hiyo hata ukiwaona yeye na mdogo wake Jolie, yani nilikuwa unaweza kusema sio ndugu kwa sababu walikuwa wanataniana, wana masiala mengi, wanapendana ile to the maximum, yani wanapendana sana. Ni mtu ambaye alikuwa anapendwa na kila mtu, maana unaona hata watu wengi wamejitokeza kwa ajili yake.
Neno moja ambalo utamkumbuka kutoka kwa marehemu Jesse?
Neno moja alikuwa anapenda kunitania, anaambia bosi, nitakufurahisha. Yaani nitakufurahisha. Kwa mfano naweza kama tuna show, mimi naweza nikawa niko worried, namuuliza unavaa nini, sio nini, usijali, mimi nitakufurahisha. Nitakufurahisha. Kwa hiyo alikuwa anapenda kutumia hiyo kauli ya kwamba utanifurahisha.
Pole sana kwa msiba.
Asante, tunashukuru.